Mama kama mkandarasi umesimama, umekosea. Kuanzia tunapomaliza hivi ni kwamba tunatoka kwenye hiyo ofisi, wewe sio mkuu wa idara tena wa ujenzi kwenye hiyo wizara. Tuko pamoja? Tumemaliza hiyo. Wewe sio mkuu wa idara tena kwenye hiyo idara. Kwa hiyo katibu mkuu nampelekea ujumbe, mkuu wa idara atakayekuja kusimamia kushirikiana na hii timu atakuwa mwingine. Sijakufukuza kazi. Ni umetolewa tu ukuu wa nini? Wa idara. Tuko pamoja? Atakayesimamia hizo shughuli ni mtu mwingine. Najua Koroso alikuwa ananizuia nisifanye haya maamuzi, lakini hakuna namna. Umenielewa? Hakuna karafiki yangu. Hakuna namna. Na ni ujumbe kwa watu wengine wanapoenda kwa mawilayani, ukisimama kwa niaba ya waziri wa afya, simama naye vizuri. Usiende kufanya mambo aibu ambayo mwisho wa siku yanamwaibisha waziri wa afya. Tuko pamoja eh? Lakini sijui kama naeleweka. Naeleweka vizuri eh? Tumemaliza hiyo. Tuko pamoja eh? Mheshimiwa DC, mkuu wa idara atakayeletwa kuja kusimamia na wewe mradi huu ni atakaye kuheshimu na atakayesikiliza serikali ya mkoa. Mfikisha waziri wa afya mpaka aje kuomba msamaha kwa sababu yake. Anafaa huyo kufaa? Hafai, hafai, hafai. Ndugu zangu, ili tusichukue muda mrefu, gari isipite saa 12, si ndio? DC, niko chini ya miguu yako, narudia. Huyu jamaa mkandarasi aliyekataa kuja, sababu nikisoma meseji za huyu anajifanya amemtaarifu, kiangalia kama vile amezifoji. Yaani kuna namna anacheza na simu kuwapakazia watu hivi. Yaani nawaza, yaani kiangalia message si anazonitumia kuonyesha kama ni ushahidi, screenshot kuonyesha ni ushahidi, amempa ripoti yule mapema, nikana wasiwasi nazo, ndio maana. Lakini hakikisheni anakuja kwenye site, si ndio? Hakikisheni anakuja kwenye site na mimi nitaendelea, hakikisheni, sitaki kuwasiliana naye tena kwa sababu nimeshamuita, itakuwa sasa awasiliane na vyombo viende naye vimsimamie. Sasa mimi sijasema mumkamate mumshike, lakini afike wapi? Afike site. Sijasema mumkamate mnini, tusie ni mzee ana miaka 60 sijui na ngapi, tunaweza tukasababisha matatizo mengine, lakini vyombo vimuite, si ndio? Vije aje site na afanye vitu kwa utaratibu. Lakini huyu naombeni ndugu yangu akae vizuri, akae vizuri na OCD wapige story kwa muda wa kutosha.
Kwa jengo ambalo ni la aina moja,
Mwacheni msinanikie.
rate ya kujenga square mita moja kwa Mwanza, tumejaribu wakati wa hizi changamoto, nilijaribu kufanya tafiti, inaweza ikatofautiana kwa shilingi ni, katika ile tafiti niliyoifanya, jengo moja Mwanza kwa square mita moja lilikuwa linaweza kujengwa kwa milioni 7 na laki sita, laki, milioni kwa sorry, 768,000. Lakini jengo la mfumo kama huo ambalo tunalijenga hapa kwa square mita moja tunajenga kwa wastani wa 953,000.
Kwa hiyo imeongezeka laki ngapi?
Hapo unaweza karibu laki na themanini kitu hivi.
Mbili. Imeongezeka 180,000 kwa siku ya mita 8. Haya, tuendelee.
Ya, lakini
Mnasikia jamani eh? Si ndio eh?
lingine ni nature ya majengo ambayo tunalinganisha. Majengo ya afya yana facility nyingi ukilinganisha labda na bei za madarasa tunazolinganisha
Facility unamaanisha nini?
kwa majengo ya Wizara ya Afya. Hata ukiangalia katika mwongozo wa bodi
Tuambie mwongozo wa bodi, yaani kwamba kwa mfano hili la Ukerewe lina facility gani?
yeah. Darasa tunajenga tu ukumbi kama hivi, lakini finishing yake pia ni tofauti, Lakini pia unakuta tunaambiwa kwenye mwongozo unaweza ukaweka sana sana services umeme na soketi mbili. Lakini kwa mfano OPD pale, kwenye OPD tuna minor theater. Minor theater ina special finishing yake, ina special services zake. Kuna gesi
Unajua na mimi ni daktari tena mwekezaji kwenye afya.
Najitahidi mheshimiwa kukwambia.